Sportsman of the Year Award. Sportsman of the Year Award. Ni bondia aliyejizolea umaarufu mkubwa sana kwa kufanya mchezo wa masumbwi kupendwa na watu wengi na kufanya watu waone mchezo huo wa masumbwi ni zaidi ya burudani kwa ngumi zinazojinadi ni kujinasua kabla na baada ya mapambano. Lakini pia wakati wa mapambano amekuwa akifanya mchezo uwe na mvuto wa namna yake. Amekuwepo kwenye mchezo huu kwa muda usiopungua miaka 15 na anashikilia rekodi ya kuwapiga mabondia wakubwa na wazoefu kwa namna moja au nyingine. Ubunifu wa tambo zake umeongeza mashabiki wengi na wafuatiliaji wa mchezo wa masumbwi ndani na nje ya nchi.
Hongera sana. Hongera sana Karim Mandonga. Oh yeah! This is Karim Mandonga, ladies and gentlemen. Powerful. We appreciate you, Karim Mandonga. Oh yes! Anafanya vizuri kabisa. Namna hiyo. Karim Mandonga. Mandonga. Hey! Makofi na vigelegele! Karim Mandonga! Surprise! Hey! Hey! Naomba makofi tafadhali kwake Karim Mandonga. Wakati kaka Oscar anakuja kumpatia tuzo. Karim, mimi na maswali nataka kukuuliza. Leo umekuja na ngumi gani? Maanake tunajua unazo ngumi nyingi. Leo hii ukiwa unakuja kuchukua tuzo, Mandonga, umekuja na ngumi gani?
Jamani, kwanza nimeshikwa na kigugumizi kidogo, maana ni jambo la kigeni kwenye moyo wangu. Sijategemea kama sisa dada yangu Dina Marious anaweza kumwandaa Mandonga Mtukazi leo akafika katika muhadhara wa ndugu zangu wote. Kwa hiyo natoa shukrani kwa madada zangu, natoa shukrani kwa mama zangu, natoa shukrani kwa mama zangu. Bwana, mpaka vijana wenzangu, big up sana kumsupport Mandonga Mtukazi. Ni jambo limenifurahisha hana mfano. Yaani inaweza ikawa usiku wa leo nikawa nimelala, lakini ndoto zake zikazidi, kwa sababu ni jambo la kigeni, ni jambo pekee kukutana na furaha kama hii. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Appreciate sana dadangu Dina Marious kumpa support Mandonga na taifa la Tanzania yote. E bwana, Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. E bwana, mimi sinaga kupoa. Kwa sababu nasema hivi, yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Na kwa nini nasema hivyo? Nikiamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu hakuna ukosefu. Wewe pambana na Mungu anakutafutia wakati. Baada kutoka hapo, Mandonga nilianza na kupigwa. Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo niko katika tuzo hili, ila nimeanza na changamoto kwenye mchezo wa boxing, changamoto kubwa ambao mabondia wengi wa duniani, sio Tanzania, duniani, ambao hawawezi kukubaliana na vitu hivyo. Bondia unapigwa alafu unahojiwa, unaongea kama hujapigwa. Ni bondia pekee anayependa mchezo wa ngumi bila kulazimishwa na mtu yoyote. Ndio maana nikamwambia, kwa nini nasema hivyo? Nikiamini moyo wangu unapenda ngumi. Kuna watu wanapenda muziki, ikipigwa disco yeye anadansi sana. Hasa mimi nikipigwa ngumi huwa nashtuka nasikia raha moyoni. Na ndio maana kila ngumi huwa anakuja na slogan ya ngumi yake. Toka nilipotoka Mandonga Mtukazi, nilikuja na mtu nilisemaje, bondia anayekutana kani Mandonga Mtukazi atapigwa ngumi kama ngoma. Na bado sijaishia hapo, nikaja na slogan nyinginewe, Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Nikasema bondia yeyote anayekutana na Mandonga Mtukazi atapigwa ngumi mchomoko kama kanibia mke wangu. Na bado sijaishia hapo, pambano lingine na siku nyingine nikajipanga Mandonga Mtukazi, nikaambia hivi, sasa nimekuja na ngumi ya kigeni. Hii ngumi imetoka Qatar, imekuja Tanzania, na tukaipokea tukaipeleka Arusha. Hii ngumi tuliipeleka kwa Alibaba ambayo inaitwa Pelesu Pelesu. Hii Pelesu Pelesu ni kitu kisichokamilika, yani ukipigwa mbavu hujakamilika, ukipigwa kichwa hujakamilika. Alibaba tukambadilisha jina kumwita Alimama, alitaka kufa. Baada ya kutoka hapo, kuna ngumi inaitwa Ndoige. Hii Ndoige ni ngumi inayokata kona namna hii, ukienda kushoto na kufuata, ukienda kulia na kufuata. Hii ngumi na dukani kuna vocha iko kichogoni ya Mandonga Mtukazi. Bwana, siishie hapo. Sasa nikamshukuru Mwenyezi Mungu akanionyesha hatua kubwa. Kumbe kupigwa sio kushindwa, kupigwa ni njia ya kutafuta ushindi. Baada ya hapo nikatoka Tanzania nikaingia nchini Nairobi mkoani Kenya. Yaani hapo ndio walipoona watu kwa Mandonga kweli, bwana amekuja na kazi. Nilikuja na ngumi ya kigeni ambayo inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, ambayo ngumi hii bomu ikilipuka katikati ndio imezaliwa hii ngumi ambayo inaitwa Sugunyo. Nilipeleka kwa Daniel Wanyonyi, nikamwambia Daniel Wanyonyi, unataka unapigwa, utaki utapigwa tu. Tukambadilisha jina chap, tukamwita Daniel Wanyonyo, sio Wanyonyi tena. Kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, niliimbiwa nyimbo ya taifa. Surprise iliyotokea Kenya ndio surprise kama walifanyia dada yangu Dina Marious. Leo niko hapa bwana, nilipewa Marekani pambano la mwisho. Kabla ya pambano langu nikaambiwa Mandonga ushapigwa. Tanzania nzima wanajua Mandonga amepigwa KO. Na kuja kuonyeshwa klipu chumba cha kubadilishia nguo, akasema hapana, Tanzania wakiona hivyo wako pamoja na sisi na kuna jambo lao, ndio maana wamefanya hivi. Sasa mimi kuwaidhinishia naenda kumuua yule Wanyonyi. Nikimuua Wanyonyi, taifa la Tanzania litajua kwamba ni heshima kubwa tumeileta ndani ya taifa la Tanzania. Hatuwezi kudhalilisha bendera. Kweli pambano langu lilipofika, bwana, nilikuwa sina spidi ya kupoa. Pambano la kwanza nacheza kimataifa nchini Nairobi. Nikiwa nchini Nairobi nilifanya maajabu makubwa. Daniel Wanyonyi nilimpiga ngumi za ajabu kweli, alijua kwamba ile ngumi inaitwa Sugunyo inafanyaje. Dakika ya mwisho pambano ile ilikuwa raundi 10, raundi ya 5 kataa kurudi. Lakini mtu kazi mtu kazi, bado sijachoka. Sasa Watanzania na wataarifu, furaha ya leo nimekuja na jambo jipya, nawafanyia surprise tarehe 25 na pambano Moshi hapo, wanasema Moshi Marathon. Hapo naingia na ngumi ya kigeni ya kuitambulisha taifa la Tanzania, inaitwa Mo Strong Kantangaze. Hiyo ngumi lazima ukatangaze.
More strong Katanga.
Mo Strong Kantangaze, hiyo lazima ukatangaze.
Okay.
Ukipigwa usipotangaza unakutana na mambo mawili, iza ufe au kutana na maradhi yasiyotibika. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kunipa sapoti, namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama kama alivyosema, kazi iendelee. Mandonga mtu kazi, niko na sisa Dina Marious, Mungu ampe nguvu, azidi kumwongeza baraka zake, wote tuwe pamoja. Ewane, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kwa uongozi wote na watu wote waliokuwa ndani.
Oh yeah.
Saluti nyingi, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Asante Mandonga. Mandonga umefanya vizuri sana, Mungu akubariki. Tanzania inaangalia. Oscar Oscar anakwenda kukupatia tuzo. Mandonga, unaweza kugeuka kushoto kwako upokee tuzo kutoka kwa kaka Oscar Oscar. Tunakupenda, tuna appreciate vile unavyovifanya. Unatufundisha mengi na Mungu akuwezeshe usipigwe bali upige siku zote. Naomba makofi kwake Mandonga Mtukazi. For real. Wewe. Congratulations.